Kuna kitu ambacho kinachopata tabu nyingi sana katika fikra na tafakari kama moyo, na hakuna kitu ambacho kinashambuliwa kama moyo. Mithali 13 mstari wa 12, kilichotarajiwa kuja kisipopatikana moyo huugua. Na siku zote moyo unapougua, it is very possible kupoteza mwelekeo. Karakta ya mwanadamu ni kuishi kwa kutarajia. Tunaishi kwa kuwa na matarajio. That's why Mungu ana vitu vikuu vitatu kwenye maisha ya wanadamu: tumaini, imani, pendo. Lakini kubwa kuliko lote ni upendo. Kinachotoa nguvu katika moyo wa mwanadamu ni matarajio. Tunaposhindwa kuwa na stamina ya kuvumilia katika kile ambacho tuliweka tumaini katika kusubiria, anayepata tabu sana ni Mungu kwa ajili yetu, kwa sababu Mungu haja kutengeneza akukatishe tamaa. Mungu alimwachilia Roho Mtakatifu aweze kutupa courage, aweze kututia nguvu, aweze kutuwisha, lakini Mungu aliachilia pendo lake. Ndio maana maandiko anasema upendo wa Mungu, ndani ya pendo la Mungu hakuna uchungu. Na kwenye maisha hauwezi ukasurvive kiroho kama ndani ya moyo wako hauna stamina, kwa sababu as long as wewe ni mwanadamu kuchoka kupo. Lakini Mungu anasema no, hata ukifika mahali moyo wako ukachoka, rudi katika tabia ya pendo. Kama katika upendo hakuna uchungu, maana yake kibebeo cha tarajio ni upendo, kibebeo cha imani yako ni upendo. Siku zote unapokatishwa tamaa katika kile ulichokitarajia, kinachoangaliwa ni ulimi utengeneze taarifa itakayoenda kwenye moyo. Na kumbuka, moyo wako ndiyo kiwanda cha kuzalisha ile picha ambayo iko ndani yako. Ndio maana all the time unapokuwa umevumilia na umetarajia kitu kikageuka ndani ya moyo wako, make sure ulimi wako unazungumza positive, unazungumza sawa. Siku zote ukikatishwa tamaa, nyuma yake kuna mtego. Haya maisha hayatakunyima kuingia kwenye mtego. Ni lazima uangalie ni mtego upi. Na siku zote unapokatishwa tamaa, unatengenezewa kaburi lako mwenyewe. Nisomee Samueli wa kwanza sura 31 mstari wa 3 mpaka wa 4. Sauli alilack obedience, alikosa utii. Kwa hiyo ndo mfalme ambaye alikuwa ni wa kwanza, lakini mfalme aliyekuwa anaongoza pasipokuwa na kiti cha utawala. Lakini kitu cha pili ambacho katika maisha ya Sauli unaweza ukakiona, Sauli alikuwa anakosa uvumilivu. Muulize jirani yako, una uvumilivu wa kutosha? Sauli amepita kwenye vita ya muda mrefu, na hakuna kitu ambacho kinachokesha moyo kama vita unayopambana nayo ambayo haiishi. Ili mwili wako uchoke kwenye vita, ni lazima moyo wako uchoke kwanza. Na Sauli anashindana vita ya muda mrefu. Sauli anapambana vita ya muda mrefu. Na Sauli anapopambana vita ya muda mrefu, watoto wake wanauawa. Ana mtoto wake mmoja anaitwa Jonathan, wanauawa katika ile vita. Watu waliokuwa nao wote wa muhimu wanauawa kwenye ile vita. Sauli inafika mahali anashindwa kuvumilia. Sauli inafika mahali anashindwa kuvumilia. Na siku zote mtu anapofika mahali anashindwa kuvumilia, tuna kauli moja inasemaga, uvumilivu kwenye hili, uvumilivu umefanyaje? Uvumilivu umefanyaje? Inafika mahali mtu anasema uvumilivu umenishinda, maana yake moyo wake unakuwa umevuta historia yote. Mwalimu wangu wa history aliniambia, history is a record of past. Ni mara ngapi Mungu wa Israel amemshindia kwenye vita? Sauli anasahau kwa mujibu wa kabila lake la Benjamin, hakustahili hata kuitwa mfalme. Sauli anasahau ya kwamba ni mfalme anayekaa kwa hisani. Hana nguvu ya kifalme, ila anakaa kwa hisani.
Maana Mungu alikwisha mkataa kwenye kiti cha kifalme. Sauli anasahau hayo yote. Sauli anamwambia msaidizi wake mshika silaha, kuliko hao wakaja wakanimaliza, ni bora uniwekee upinde unimalize. Kilichosababisha Sauli ana declare death, anajitangazia mauti, ni alikata tamaa. Vita yoyote inapokaa muda mrefu kwenye maisha yako, unasubiria Mungu akupe mtoto, unasubiria Mungu akupe kazi itakayokuheshimisha, unasubiria Mungu akuheshimishe. Siku zote unapokaa, moyo wako uambie, my heart, jipe moyo mkuu, nitamaliza mwendo. Kwa sababu usipousemesha moyo wako utakutana na mtego. Kwa hiyo Sauli anakutana na mtego, anapokutana na mtego anajiua mwenyewe. Maana yake ile roho ya mauti kwenye maisha ya Sauli ilikuwa inatafuta mwanya. Kwa hiyo mtego wa Sauli ulikuwa ni kwenye kuvumilia. Mwambie jirani yako, jifunze kuvumilia. Sio wale watu aliokuwa anapigana nao vita waliomaliza. Wale watu lazima walipokuta Sauli amekufa, ni lazima wale celebrate. Ukijifunza tu kwamba yani mauti yako madhara alikuwa nao kutegemea, ila kwa wengine ni celebration. Pamoja watakusindikiza pale kusema hayupo, hayupo, ameenda, parapanda imelia, kilienda, kilirudi. Kwenye haya maisha ni lazima uvae jacket la kuwa fighter. I'm telling you, nothing come easily. Amna. Sikiliza, Mungu akitaka kuinue ana michakato yake, na katika michakato yake yote ni kulinda imani yako, kulinda pendo na kukupa tumaini na kukufanya kuwa mnyenyekevu. Siku zote ruhusu mtu akupige kote, lakini asipige moyo wako. Maisha siku zote yanakuhitaji wewe. Kati yako wewe na maisha, wewe ni ulitangulia katika misingi ya hii dunia, sio maisha yaliyotangulia. That is according to God. Sauli anapokata tamaa anajiua kwa ulimi wake. Hata hapa tukisema tuombe saizi, moja baada ya mwingine hapa, utakuta kuna vitu vingi vimekufa kwenye maisha yako kwa sababu ulikata tamaa, alafu ulimi wako ukatamka ya kwamba katika huu mtego nimeisha. Mtego wowote unapokuja, angalia mbali zaidi. Don't look here. If you want to be a failure in this life, ukitaka kushindwa siku zote angalia hapa, angalia mbali. Dereva mzuri ni anayeangalia kwamba si overtake tu, yani sipiti tu ile gari, lazima nipige mahesabu ya kuangalia mbali ili ninapoenda niweze kuwa na usalama. Maisha yako yanahitaji usalama wa moyo wako kuliko chochote. Sasa Eliya ameua miungu ya Baali mingi, na akafika mahali akasema na ijulikane leo. Maana yake kwenye kinywa cha Eliya palikuwa pana voice of authority, palikuwa pana kinywa chenye mamlaka, na Mungu akajulikana kwenye maisha ya Eliya. Alafu sura ya 19 Yezebeli anamwambia nakuapia Eliya na kumaliza. Most of the people tumeua miujiza yetu kwa sababu Mungu alivyokutengeneza, you are the candidate of your miracle. Fikiria mtu aliyeua miungu ya bahari anaogopa kauli ya mwanamke mmoja, anaogopa nguvu ya ufalme wao. Biblia inasema Eliya akakimbia, akakimbia kumkwepa nani? Ikafika mahali kwa kinywa chake, kwa ulimi wake akasema ni bora nijinyoshe hapa nife. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora nijinyoshe hapa nife. Kuna watu mlikuwa mna madeni, mmeachilia nyumba zenu zikaondoka. Ikafika mahali ukasema bora tu niuze kwa hasara, maana kama ni maombi nimeombewa, Sikiliza jamani, mpira ni dakika 90 na pasipopatikana mshindi waga kuna dakika za nyongeza. Unapofika upo kwenye fainali ya jambo, usifanye maamuzi ya haraka. Unapojiona kwenye maisha umefika mahali upo kwenye final decision, usifanye maamuzi ya haraka, maana bado Mungu ana jambo na wewe.